Niombe tu kwa heshima kubwa, kwa sababu siku ya leo hata mimi naiona ni muhimu sana. Kabla sijasema chochote, naona kuna wazee wangu hapa, angalau watangulie kwa kusalimu tu, hata msikie sauti zao. Nianze basi na kumkaribisha Mzee Jakaya Mrisho Kikwete, mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na rais mstaafu wa awamu ya 4 na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa, karibu wasalimu kidogo wanajumuiya wa Dar es Salaam.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, sikutaka kuwemo kwenye hiyo msururu huu wa kusema kwa sababu yaliyosemwa ndio yale nimetaka mimi yasemwe. Mheshimiwa Rais, uliniteua kuwa mkuu wa chuo hiki, na kwa kule nilikuwahi kufanya kazi zamani kwenye jeshi kule, katika mafunzo ya uongozi jeshi linafundisha kuna wakati unapoomba, wakati wa kupata habari, unapopewa eneo jipya la uongozi, unapopewa new command, kazi yako ya kwanza ni kutafuta na kupata habari ya eneo hilo. Na mimi ni kwa mwalimu kwenye jeshi, na kwa hiyo mafunzo yale nimekwenda nayo na nikaja nayo hapa. Kwa kazi ya kwanza niliyofanya hapa ni kupata habari ya chuo. Hivi hili eneo hili mzee Magufuli alionikabidhi mimi kukushughulikia hivi, hasa kuna hali yake ikoje? Kwa nimekutana kwanza na viongozi wakuu wa uendeshaji na utawala wa chuo kikuu, Profesa Mkandala, Deputy Vice Chancellors na management, wakanisimulia, nikayasikia, nikasema nataka nikutane na wajumbe wa baraza la chuo, the University Council, chini ya mwenyekiti wake ndugu Ngumbulu, na ina watu wazito, yuko mzee Warioba mle ndani na watu hivi. Kwa nao wakanisimulia wanayoyajua wao. Baada ya hapo nikafanya mazungumzo na viongozi wa chama cha wafanyakazi, Chairman Mligo na wenzake. Nikafanya mazungumzo na viongozi wa umoja wa wanataaluma UDASA yangu pale Professor Doctor. Mwisho nikazungumza na wenye chuo, serikali ya wanafunzi, rais yule, makamu. Siku hizi wana vyeo vingi. Mimi zamani tulipokuwepo hapa tulikuwa na vyeo kidogo sana. Siku hizi kuna waziri mkuu, kuna waziri wa hiki, wa hiki, wa hiki, kuna rasi na watu gani. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kuzungumza na wengi hao, nikayajua mengi yanayohusu hali ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sikutaka kuzungumza kwa sababu jana nilikuletea taarifa ndefu, sio ndefu sana. Unajua rais siwezi kumwandikia taarifa ndefu. Kiweka ndefu sana anasema ataisoma kesho kutwa. Nimeshakuwepo na mimi huko. Najua ukitaka rais asome unapeleka taarifa fupi. Nimekuletea taarifa ambayo ninaamini kwamba ungeweza kuisoma.
Yale ambayo ya hali ya chuo hiki ameyazungumza vizuri Profesa Mkandala kama mkuu wa chuo. Ndio maana nikasema yale yale yaliyosemwa amesemwa, sikuona haja ya mimi kuwemo tena, nasema yale yale, narudia narudia, tunaweka ule msururu unakuwa mrefu. Chuo kikuu kina hali nzuri, na kwa sisi, mimi nimemaliza hapa miaka 43 iliyopita, 42, 1975, leo mwaka ngapi? Na kilivyo chuo hiki sasa tofauti kabisa. Kazi kubwa imefanyika ya uwekezaji kwa majengo na kwa kila hali. Tulipoingia wakati ule sisi tulikuwa wanafunzi 350 tu, tunaingia hapa na makamu mkuu wa chuo Mzee Msekwa akatupokea. Tulikuwa wengi. Kina Mzee Warioba sio alianza 14 sijui. Ndio inavyoonyesha jinsi. Sasa kwa mwaka mnaingiza wangapi? Sasa hivi wanaingiza wanafunzi 7,000. Liko swala yako mahitaji makubwa ya miundombinu. Kwanza miundombinu ya mabweni ya wanafunzi. Nalo katika taarifa yangu nimeandika kwa kulirudia kama alivyolirudia Profesa Mkandala. 30% tu ya wanafunzi hawa ndio wanakuwa accommodated. 70% wanaishi wanakokujua wao. Na kwa sababu wengi tunatokea kwenye familia ambazo hazina uwezo mkubwa, kwa mazingira wanayoishi kwa vyovyote vile si rafiki kwa mwanafunzi anayesoma chuo kikuu. Hayatoshi, lakini yaliyopo chakavu. Nilipozungumza nao hawa, huduma ya maji safi na maji taka ndio kilio kikubwa. Maji hayatoki. Kama sasa maji hayatoki inakuwaje? Nasema ndio hivyo hivyo. Ndio ujue mzee. Barabara za chuo kikuu nazo zimechoka. Tulitoka hapa University Hill tukaenda hapo Utawala, tukaenda kwenye lecture theater kule mpya kule nyuma Hall 7. Barabara ile ni mashimo kweli kweli. Kwa kuna mahitaji makubwa ya kuikarabati kwanza miundombinu iliyokuwepo. Kukutana ndugu zangu wa ndugu zetu wa UDASA wanasema nyumba za wafanyakazi, nyumba za lecturers, watumishi mbalimbali wa chuo kikuu nazo zimechoka, zinahitaji matengenezo. Maabara ukiacha kwamba zinahitajika mpya kwa sababu wanafunzi sasa ni wengi zaidi kuliko ilivyokuwa zamani, zilizopo za zamani, vifaa vya kizamani na teknolojia has moved on. Bado wako analog wakati wenzao wako digital, wanakwenda sasa, wanakwenda kwenye 4G, sisi bado tuko analog. Kwa hiyo utapata nafasi ya kuisoma vizuri ile barua yangu ile. Unaweza kulisemea leo, lisemee, Lakini hatutegemei, maana sisi tumepiga na hesabu mle. Kuna hesabu moja na bilioni 42, nyingine na bilioni 30, nyingine na bilioni 8, nyingine na bilioni 12, nyingi kweli. Lakini ndio kazi ulionipa. Umenipa kazi hii, ndio habari niliyoipata. Nimekuletea wewe mzee ulionipa hii kazi. Ile kazi ulionipa ukitaka ifanikiwe, haya yafanyike. Sasa ya wanafunzi nilimalizia vizuri, yako mengi wamesema mle. Lingine hili la mikopo, wangependa wote wapate, lakini pia iwe inapatikana kwa wakati, msisubiri mpaka kutokeka msukosuko hivi. Na sasa nataka kuambieni yote mliosema yale, shamwambia huyo mzee. Sasa mzee, hii kazi ulionipa hii, ukitaka niifanye kwa ufanisi, yatazame yale niliyoandika yale, nisaidie yale. Kinisaidia yale, kazi yangu rahisi tu, nitapita kazi yangu kupungia mikono tu. Sikio tu kwenda kwenye lecture theater ile mpya, nimetoka pale nje, tukutana na wasalimia vijana, mmoja akasema bwana, mimi mikopo hatujapata, pesa hatujapata, pesa hatujapata. Nikasema ujumbe utafika. Ukafika, zikapatikana kidogo, alafu zikakwama kabisa. Kwa hiyo niseme Mheshimiwa Rais, Profesa ameeleza vizuri na ile barua yangu niliyokuletea nimekueleza in greater detail ya masuala mengi yanayohusu chuo chetu. Bado anasema hali ni nzuri, lakini inahitaji kuboreshwa. Kuna upanuzi umefanyika. Tuna chuo hiki ya medical inaitwaje kwa Kiswahili? Chuo kwa lugha ya neno la Kiswahili lile.
Shule Kuu ya
Neno kuu limeandika, maana profesa hapa mtaalamu kweli. Shule kuu ya sayansi ya afya imeanzishwa hapa. Imeanzishwa college ya Ndaki,
Sayansi na Teknolojia za Kilimo na Uvuvi.
Ndaki ya sayansi na teknolojia za kilimo na uvuvi, hizo mpya. Majengo yameanza kujengwa pale, lakini bado kwa sababu ndo tunaanza, tuna mahitaji yetu ni makubwa sana. Lakini nasema Rais, sitegemei kwamba leo hapa uleba so much kutafuta kutupa majibu yale, hapana. Soma. Sasa mahitaji yale ni makubwa. Budget tuliomba hizo shule bilioni tuliomba sisi, tuliomba nyingi. Kwanza tukapewa 3, Profesa Ndalichako kapambana pambana zikaongezwa kuwa 9, lakini miundombinu peke yake inahitaji 42 bilioni. Kwa hiyo bado mzigo ni mkubwa, lakini nasema kwamba ndio umefika mara ya kwanza chuoni, hatutaki tukusumbue sana. Ya, lakini tu ya ile kazi ulionipa nimeiorodhesha vizuri yale ambayo mzee mkitusaidia, mambo yatakuwa mazuri na chuo chako hiki kitaendelea kuwa chuo number 1. Maana ndio cha kwanza. Na mimi nilizungumza nao wenzangu hawa toka mwanzo kwamba mimi nataka chuo kikuu cha Dar es Salaam ndio chuo mama na kiendelee kuwa the best university in this country. Chuo hiki kifanye kazi ya kutoa viongozi. Graduate wa chemistry wa hapa ni kiongozi. Graduate wa law wa hapa ni kiongozi. Wa political science wa hapa ni kiongozi kwenye taaluma hiyo. It is a university to produce leaders in the various disciplines. Hiyo ndio ambition yetu.
Ukitutamizia yale tunafika tu. Asanteni sana. Karibu Mheshimiwa Rais. Hayo nimechomekea tu mzee.